Guys, leo naenda kukufundisha namna ya kupiga wimbo wa Unastahili Kuabudiwa katika version ya Unastahili Kuabudiwa, Unastahili ee Yesu, Unastahili Kuabudiwa, Unastahili. Ni wimbo ambao umekuwa common sana makanisani na watu wengi wa makanisani wanatumia sana huu wimbo kwenye kuabudisha. Sasa nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukacheza na kodi vizuri alafu ikaleta maana nzuri. Huu ni mkono wangu wa kulia na huu mkono wangu wa kushoto, na skeli yangu kwenye G ni do re mi fa sol la ti do, ndio hii do re mi fa sol la ti do. Sasa hii hapa ni inversion ya kwanza, hii ni inversion ya pili. Kwa hiyo mkono wangu wa kulia naanzia kwenye inversion ya pili hapa. Sasa ili ilete ladha kimziki, huku nakamata bass note kama kawaida, moja, tano na moja ya juu. Basi amini do fa so pamoja na do ya juu. Ninachokifanya sasa, mkono wangu huu wa kulia na add note ya sita. Kumbuka kwenye scale yangu ni 1 2 3 4 5 6 7 8, noti ya sita. Kwa hiyo nikijumlisha noti ya sita hapa tayari kuna kaladha fulani kameongezeka. Na mziki ni all about organizing ideas. Una organize ideas uweze kupata ladha ambazo msikiaji akisikia tu anogewe. Kwa hiyo huku unakamata bass note kama kawaida, lakini unakamata note ya do, lakini una add namba sita. Hii hapa ni namba sita. Kwa hiyo hii hapa ni base ya kuanzia. Unastahili kuabudiwa. Sasa hii hapa namba mbili ndio ipiga. Hapa nimepiga namba 4, nikachanganya namba 5 na namba 6 na namba 1. Ndio naisikia hivi. Suspended 4 kwa lugha nyingine. Hii hapa ni suspended 4 chord added 6. Umeona? Suspended 4 added 6. Sasa hii ni noti ya 4, hii ya 5, ya 6, hii hapa ya 8. Umeona? Kwa unaanza unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili. Nacheza tuna noti zile zile. Hii hapa na tano namaliza, imeisha. Hey, Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna kama wewe,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Okay, sasa kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Passing chords, passing chords. Sasa sikia kitu. Kabla hujaenda namba 4, unastahili kuwa. Unachokifanya, unakamata noti ya kwanza, ya tatu na ya sita, alafu unarudi mzunguko nusu, half scale, unaenda kwenye namba 2, alafu unaenda kumaliza namba 2. Kwa hiyo unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili. Hizi loop unazunguka nazo tu. Ni passing chord. Unaweza kuitumia hii? Unazitumiaga? Okay, unaenda mbili. Lakini unaweza ukaitafuta nyingine kwa hapa. Kwa hiyo unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sasa huyo ni kwa yule ambaye ndo anaanza mziki. Sasa kuna yule ambaye mwenzangu na mimi ambaye amesha graduate, yani yule sasa yuko vizuri. Unaweza ukapiga kwa mfumo huu. Unastahili kuabudiwa. Hii hapa ndio moja. Moja, badala ya kupiga hivi, tunaipiga hivi. Hii ni noti ya kwanza, pili, ya tatu na ya tano. Huku najumlisha noti ya tatu na ya saba. Umeona? Unastahili kuabudiwa.
Diminished four chords ambayo inasimama kwa mbadala wa namba 5. Hii hapa si ndio namba 5? Sasa kuna kitu kinaitwa diminished four chord ambayo ni hii hapa. Diminished chord unaichukua noti ya 1 2 3 ya 4, ya 5, ya 6 minus 6, alafu ya 7, alafu na noti ya pili. Hizi zinakutengenezea diminished four chord hizi. Okay, sasa hii diminished four chord inatumika kutengeneza kumaliza mzunguko. Pale ambapo unatakiwa kumaliza na namba 5 au namba 7, unaweza kumaliza na diminished four chord. Unaanza sasa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Unaona sounding yake inavyoenda? Hey, yeah. Unakuwa unamaliza hiyo. Sasa watu wengi wa kanisani hawapendi kutumia huu muziki, tunasema muziki mchafu. Muziki mchafu yani kwa maana kwamba unachafua chafua hizi kodi zako, unacheza diminished nyingi. Kumbuka kama unaweza kucheza do re mi fa sol la ti do kwa kuzunguka na diminished chord tu. Lakini sasa hizi zingine do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Sasa hii hapa ni madude ambayo nawafundisha wale watu ambao tayari washakuwa advanced. Siwezi kufundisha wewe leo hapa kwa sababu nitakuchanganya. Lakini utakapokuwa nitakuelekeza namna ya kucheza diminished chord scale, eh? Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Pia ni muziki. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshavuka level za kupiga zile Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, wanapiga Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sasa hapo unapoanza kunapiga jazz na vitu vingine ndio tunatumia maskeli kama hayo. Leo ondoka na moja yako, badala ya kukamata hivi, wewe kamata hivi. 1 2 3 na 5. Wakati huko unakamata 3 kwa maana ya mi pamoja na 7. Hii hapa ni moja yako. Badala ya moja ya hivi, wewe kamata hivi. Mbili yako. Amini, hii hapa ni nne yako. Kama kawaida tunaipiga tu kama kawaida. Alafu maliza na hii au hii. Thank you. Subscribe my YouTube channel, lakini pia nifuatilie Instagram na Facebook, unapatikana kwa jina la Ezekia Chavala. Ni mwalimu wa muziki. Tafadhali karibu sana uweze kuendelea kujifunza muziki pamoja na mimi.